Mbona kama sauti imejirudia tena? Hapana.
Hili jambo la kufuatilia mirathi ya marehemu naona limekuwa zito sana kwa upande wangu, na nashindwa kuelewa hatima yake ni nini, maana mpaka nashindwa kufanya kazi zangu kwa ajili ya kusimamia mali za marehemu. Isije ikawa marehemu kaka alikuwa na ugomvi na watu wengi sana, ndio maana mali zake zimekuwa zina utata mkubwa. Hapana, lakini mbona alikuwa ni mtu safi na sikuwahi kumuona akigombana na mtu yoyote. Sasa kutakuwa kuna nini ambacho kinachoendelea? Kwa nini kila ninachokipanga na kukifuatilia kinakuwa hakitimii? Hapana, ila nimepata kitu. Itabidi nimtafute Kunzenza kisha nikae naye chini ili tuzungumze kwa mara ya pili, ili nimalize utata. Sawa, itakuwa nzuri, itakuwa nzuri sana. Sawa sawa, itanibidi nifanye hivyo.
Ama kwa hakika jambo langu limekuwa zito sana kufanikisha kulipata ile sufuria, na nimejaribu kila aina ya njia, lakini imekuwa ngumu sana kiupande wangu. Na hizi siku ambazo nilizopewa tatu ni siku chache sana kwa upande wangu. Itanibidi niweze kufanya kitu ili iwe ni urahisi sana kulipata ile sufuria. Na ile sufuria mara ya mwisho ilionekana ipo katika upande wa kina Arafa. Na huyu mwanamke ambaye nimemkamata lazima atakuwa anajua tu, ila inakuwa ngumu sana kuongea kiupande wake. Sasa itanibidi niweze kufanya maamuzi tu ili niweze kulipata ile sufuria kwa urahisi. Na maamuzi yenyewe itanibidi niweze kumfungulia huyu mwanamke na kumwachia huru, lakini kwa masharti. Sawa, huu mpango ndio utakaokuwa mzuri. Baada ya hapo najua nitaipata tu sufuria. Sawa sawa.
Ama kwa hakika dunia ni nzuri sana na ina mapambo yake. Najisikia furaha na faraja kubwa sana kufika hapa duniani.
Natumai nitaweza kuimaliza kazi yangu iliyonileta hapa duniani.
Inanipasa niende kwa Baba Arafa, maana ishapita siku nzima sasa, na imani atakuwa amerudi. Ngoja, hivi atakuwa kweli amerudi? Maana watu wakiendaga mjini, navyojua mimi, wanakuwa na mizunguko mingi sana, na tofauti na sisi tunaokaa kijijini. Kusema kurudi siku ya leo, huyu atakuwa bado hajarudi. Maana watu wakienda mjini huchukua mahitaji mengi kwa ajili ya nyumbani kwao. Kwa hiyo kurudi siku ya leo hapana. Inanipasa tu niende nyumbani, maana nyumbani nipo peke yangu. Inanipasa tu nikawahi kupika, na njaa inaniuma kweli. Laiti ningekuwa hata na mke, ingekuwa kuna unafuu mkubwa sana. Na hata hii shida ya kutoka shamba nimechoka na kufikia nyumbani kuanza kuwasha moto na kupika isingenikuta. Maisha ya kuishi bila msaidizi yana wakati mgumu sana, ila inabidi tu nikomae. Sasa nitafanya kitu gani? Kuna nini wewe?
Odi. Odi.
Karibu. Karibu ukae.
Hapa nilipofika panatosha. Mumeo nimemkuta?
Hapana, hayupo ila anarudi jioni.
Sawa. Mumeo akirudi uje kumwambia kwamba siku 7 alizopewa ni chache sana. Kama asipofanya kama alivyoambiwa, kitakachoipata familia yake atakuja kujuta.
Ni kitu gani jamani, mbona mnanichanganya?
Kuja kumpatia taarifa kama nilivyokuambia.
Sawa.
Harafa, haupaswi kuwa na mawazo na huzuni kiasi hicho. Na kuahidi mama yako atapatikana tu, wala usiwe na shaka.
Sufuria, nitawezaje kutokuwa na mawazo wakati mamangu muda mrefu sana sijamtia machoni? Kwa hiyo lazima niwe na mawazo.
Hautakiwi kumkatia tamaa kiasi hicho. Tunachotakiwa ni kumwombea tu ili huko aliko hatoke salama na si kumkatia tamaa.
Sawa sufuria, umekuwa wa kunipa msaada siku zote, lakini mbona leo siuoni msaada wowote?
Halafu nimemtafuta mama yako kila kona, lakini sikumuona. Inavyoonekana aliyefanya hili jambo amezamiria sana na ana nguvu kunizidi, ila nakuahidi Arafa, na nimesha kuahidi kuwa mama yako atapatikana tu. Niamini mimi.
Wewe simama. Simama. Vipi? Mbona unakimbia kimbia bila mpangilio? Na kitu gani kinachokukimbiza? Maana umefanya hata mimi nakufuatilia afu sijui kitu gani kinachokukimbiza. Eh?
Hapana kaka, unajua hii dunia ina maajabu na hata ya mapori kuna vitu vya ajabu sana.
Wewe maajabu gani unayazungumzia? Mbona unaongea vitu vya mafumbo mafumbo?
Nilikuwa porini nakata kuni, wakati nakata kuni nikasikia sauti inaniita ikiwa inahitaji msaada. Basi kwa mara kwanza nikaona kama mapepe, nikaendelea kukata kuni. Lakini cha kushangaza, kwa mara pili nikasikia tena ile sauti inaniita inahitaji tena msaada. Da, basi nikaona da, ngoja nifuatilie hii sauti, labda kuna mtu anahitaji kweli msaada nikamsaidie. Lakini wakati naenda pale, kakaangu, sikuona mtu yoyote anahitaji msaada. Yaani pale eneo hilo kuwa na mtu yoyote yani.
Kwa hiyo hicho unachosema una uhakika nacho au utakuwa tu akili yako imechanganyikiwa?
Yaani kakaangu, ninachosema nimesikia kwa masikio yangu mawili, yani nina uhakika nacho. Siwezi nikakudanganya kakaangu. Na iko ndio kimenifanya mpaka nimekimbia mpaka huko kakaangu.
Basi sawa, wewe nenda.
Haya sawa kakaangu.
Laiti kama anachosema yule ni cha ukweli. Mama, hasi ndio ile matatizo ambayo yalikuwa yanatokea mimi kipindi cha nyuma. Sio ndo nasema yameisha, kumbe ndo kwanza yanaanza. Ee Mungu, hapa sasa inabidi nitumie miguu. Hapa inabidi niwahi nyumbani.
Nahitaji kukuachia na uende nyumbani ukiwa huru, ila kwa sharti.
Sharti gani hilo? Niko tayari kukusaidia kivyovyote vile, ila tu kikubwa naomba unitoe hapa, maana ukweli napitia wakati mgumu sana.
Nitakuachilia hapa uende nyumbani kwenu ukiwa salama, na nahitaji unisaidie kulipata hilo sufuria, kwa maana hilo sufuria liliokota mwanao na amelifikisha paka nyumbani kwenu, na nahisi wewe utakuwa unalitambua. Pia ukinifanyia hiyo kazi yangu vizuri, basi sitakuzuru wewe na familia yako kwa ujumla. Ila ikitokea umenizunguka kwa namna yoyote ile na mpango wangu umeshindwa kufanikiwa kabisa, basi nitakuua.
Hapana, niko tayari kukusaidia, kikubwa tu unitoe hapa, na nakuahidi nikifika nyumbani kwangu nitatafuta hilo sufuria na nitakurejeshea.
Kama umekubaliana na sharti langu, basi haina shida, nitakufungulia kisha nitakupeleka nyumbani kwako ukiwa salama.
Ugeni ulikuja hapa na huo ugeni ulikuwa unakuulizia wewe.
Huo ugeni uliokuja ni jinsia gani? Ya kiume au ya kike?
Ni wa kiume, na akasema ndani ya hizo siku 7 kwake ni chache sana, kwa hiyo unatakiwa kufanya kama eti mlivyokubaliana. Nashindwa kuelewa mume wangu, ni kitu gani ambacho unanificha wewe eh?
Hamna nachokuficha mke wangu. Yaani siwezi kuficha chochote kile waifu wangu. Ila ningekwamba kitu kimoja, kama mtoto tena akija hapa na kuniulizia mimi, basi mwambie sipo, hata kama niko ndani. Hata ukikutana nao huko njiani, wewe waambie tu mume wangu mimi toka alipotoka asubuhi sijaonana naye mpaka jioni. Kwa hiyo usiwage uhakika kwamba mimi naishi nyumbani. Hata ndugu yangu pia akija, maana huwezi kumwamini. Mwambie tu huyu baba hayupo mundani.
Afu mume wangu, unajua wanakuja wageni hapa, hata wengine siwajui, siwaelewi, wanakuja kwenye maisha yetu, yani mimi nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinafanya wewe uanze kunificha ficha.
Hamna mke wangu, mimi sijakuficha chochote kile na ni mwazi kwako. Nachoomba tu utekeleze kama nilivyokuambia, na usigeuke ahadi yangu niliyokuambia, na usimpe mtu yeyote uhakika kwamba mimi nipo, hata kama nikiwepo ndani kweli.